Kwa sasa hawezi kutoka kichawi. Mimi kwa sasa nipo, nitakulinda.
We mtoto, unaongea maneno gani mbele ya watu wazima? Huna hata aibu. Shoga yangu, hivi unamfundishaje mjukuu wako? Mbona una siku hizi anakuwa hana adabu kiasi hicho?
Nyie wote ni wachawi. Na kuanzia leo simfuati tena bibi yangu eti kumpeleka kuna haya mambo yenu ya uchawi. Nitakufanya kitu kibaya.
Wewe, hayo maneno umeyapata wapi ya kuongea na wakubwa namna hiyo? Eh? Mimi ndo nilivyokufundisha hivi? Mbona siku hizi una tabia mbaya sana wewe? Nitakuchapa sasa hivi. Unaota mapembe, yaani umeota mabawa sasa hivi. Wewe.
Bibi, najua kama wewe ni mchawi. Mimi sitaki uwe mchawi. Na ukiendelea na huo uchawi wako, nitakutoa huo uchawi wako upate matatizo.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Ndugu yangu bwana, kuna jambo nilikuwa nahitaji msaada wako. Mimi nimekaa nimefikiria hapa, atakayenifaa kwa dhiki ndiye rafiki ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji unisaidie hili jambo, na endapo ukanisaidia tukafanikisha hili, mimi nimeuaga ubachela mzee mwenzangu.
Bwana we. Kwa hiyo kazi ukikamilisha tu ndugu yangu, tayari unafanikiwa. Unauharibu uvulana wako
Kabisa.
Haya, kazi gani hiyo?
Sasa mchongo kwa hivi, Chef Kijiko mimi amenifuata. Ameniambiaje? Naomba unisaidie kumtafuta mama yangu. Na endapo ukifanikiwa kumtafuta mama yangu, ukanionyesha mama yako huyu hapa, nikamjua mama yangu, mimi nakupa chochote unachokitaka. Chochote kile. Nikamwambia je, nikitaka kuchota maji kwenye kisima? Akanambia utachota unavyotaka.
Bahati iliyoje.
Nikasema sasa hapa ndio jambo zuri la kulishughulikia.
Sasa yeye amesema huyo mama yake yuko wapi?
Mimi hajaniambia yuko wapi, ila ninavyosikia za chini chini kwamba mama yake yupo maeneo haya ya kwetu sisi, ila yeye hamjui.
Sasa hiyo kazi hiyo ujue Sengo ngumu hiyo. Sasa tunamtafutaje mtu ambaye hatujui yuko wapi na wala hatumjui eh?
Sasa wewe kwenye swala la ufekunyuku wewe kuna ugumu gani na umbea wako? Mimi ndio maana nikakutafuta wewe, mtu ambaye nakujua kabisa, mtu makini, unajua kufuatilia mambo ya watu kuliko hata mambo yako.
Sawa. Unajua mimi Sengo wewe nakukubali na kupenda wewe sana. Na mimi najisikia vibaya wewe nikikuona uvulana wako hautumii. Sasa uvulana wako usipoutumia yataleta matatizo wewe, uta left group wewe. Haya, Adamu mwenyewe alikaa kwenye group peke yake, akaonekana haiwezekani, ndo akaletewa Hawa. Sasa wewe umelisikwa nani kukaa peke yako? Sasa nahofia mimi wewe usileft kwenye group la Adamu. Ndio maana nataka nikusaidie ndugu yangu, ili na wewe kabla hazijakaa, kwa sababu mimi nakuona unapita, unakula, tena unapenda kula vitu vya mafuta wewe, miogo, karanga, wewe unabugia, unajua matumizi ya hivyo vitu mwenyewe unahitaji na anajiunga bando. Unajiunga bando wewe, alafu una demu wewe. Ndio maana nikija geto kwako pwia vitu vinabastiana, vinanuka. Wewe utakutana na watoto mbinguni wewe ambao hawana mama. Sheria mkononi usiitumie. Sasa mimi nataka nikusaidie wewe. Umeelewa? Ili wewe usiende ukaharibikiwa. Watu wakakupiga mijeledi, afu wewe mwanangu tunaongozana. Je, ikaonekana mimi na wewe na ndevu zetu hizi tunapigwa mijeledi yote. Eh? Au watu wakaanza kuona au Njenje anampiga mjeledi mwenzie mkia wa taa. Mimi hapa ndo napohofia, na zote hizo sifa mbaya hizo ndugu yangu. Kumpiga mjeledi mwanaume mwenzio hujui inahitaji moyo.
Oh, haya.
Sasa bora mimi kidogo mwenye wakasema bora mimi jogoo napekua pekua natafuta chakula. Lakini ndugu yangu sije kuna hata siku moja ukiwa unataka kupekua pekua utafute chakula upo upo tu. Sasa kama mimi ninaitafuta maji yakikosa njia mbele atatokea nyuma. Ah, wewe sijawahi kusikia wala kuona.
Kumbe hujanijua vizuri. Mimi mwenzio malaya mstaarabu. Nafanya malaya kimya kimya. Umeelewa? Na mimi vitu vyangu jue sitaki vitoto vya 2000. Mimi ile mijitu mizima mizima ile inajua kutunza siri. Wewe akikuongea mlango, ukifungua geto, kitu kinachoanza kutangulia ndani otipoti. Umeona zuri? Yaani otipoti mpa. So vitoto vya 2000 anakuja kavaa tight, kavaa nguo zote za kubana na nguo ya nje naye imebana, akivua na banda zote. Hawana siri hao. Sasa wewe nachotaka mimi nikwambie nitakusaidia. Kijana wangu, nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha ili jambo linakwenda. Na mimi nilikuwa nataka nikutafute. Ila lile jambo nilikuwa nahofia wewe kukushirikisha. Mimi nataka baada ya ili jambo kumaliza kwanza kazi yetu hii na kazi hii ulionipa. Nataka unisaidie kunitongozea kwa Big Gidu.
Una laana kweli. Kwa hiyo unataka ule utamu huku unapata na lazi juu, si ndio?
Ile ndio mijitu. Watu kama wale ndo heshima wale. Hawa watoto 2000 hawa. Ah, siwataki hata kuwasikia. Kwa hiyo nitongozee pale kwa Big Gidu umpige voko. Mimi najua wewe unaweza kumpiga voko ile akakuelewa.
Jenzia hao. Lakini mimi nitakuchunguza kuhusu hilo swala. Lazima nikufuatilie.
Basi sawa, kama tumeelewana hivyo vizuri, lakini pia kama hii kazi tukiifanya vizuri na tukamuona huyo mama yake Shepu Kijiko, tukamjua ndo huyu. Afu nikaiona pisi kidogo imesimama, mama kidogo wa kwenda. Mimi naomba niwe baba mkwe wako bwana.
Kwa hiyo unakuwa baba mkwe. Na kwa sababu rafiki yangu akili zako haziko sawa, unajua nikiwa zangu napalamia minazi pale, mtukane baba mkwe, baba mkwe chizi, mtukane vizuri, baba mkwe akili yana. Lazima nikutukane.
Wewe hujafundwa wewe.
Mimi kaba zilo.
Mimi siwezi kuyaongea mambo ya chumbani na mama yako mkwe. Siwezi kuyaongea kwa sababu mimi nimefundwa. Sasa kwa hapa ulichoniambia tu, mimi itabidi wewe kabla hujaoa nikupe bed party. Nikufunde, nianze kukuangalia vitu viko salama, malinda yako vizuri. Lazima kama kungwi ni test. Malinda, usije ukaniaibisha wewe kwenye ndoa yako. Na jambo lingine tuhakikishe kazi yetu hii, usiwaze tu uzinzi hapa. Kazi ile ya msingi unaiacha. Kukuchukua kucha. Usiku unaingia, leo tufanye hiyo kazi.
Sasa hilo mimi bado nalikumbuka. Kwa hiyo tukamilishe kwanza hilo alafu tufuatilie hili. Na mimi kidogo
Hili dogo, hili dogo tu.
nilambe buyu la asali.
Tufarakanishe kabisa, tunachukua kucha yule bwana, tunachukua kucha yule binti. Tunachanganya dawa, tunamaliza.
Wazalamu wanasemaga ya umulile. Sasa kuna kisa kimoja nilikisikia bwana. Mzalamu alikuwa hajawahi bwana. Siku akamwambia panda mnazi, akapanda bwana. Akaanza kulia ndani. Yeah, watu nini we mama we umulile.
Mishi, jana ulienda kucheza kwa marafiki zako akina nani? Nataka kuwajua.
Hauwezi kuwajua babu. Marafiki zangu hawaishi hapa, wanaishi mbali.
Wewe uko mbali umefikaje? Na kwa nini unakuwa na marafiki ambao bibi yako hawatambui? Umeanza lini tabia ya kutoka bila ruksa?
Usio na wasiwasi babu, mimi siwezi kupotea.
Sawa. Nenda kacheze.
Umeona mkuu? Umeona? Huyu mtoto kashapata kivambo huyu. Sasa mkuu, mlima wa matatizo hautakiwi kuuzunguka. Unatakiwa upande, ndo dawa yake. Upambane na haya mambo.
Bigigedu, haina haja ya kuwa na wasiwasi.
Hili jambo tutalidhibiti mapema sana, na hakuna mtu yoyote anaweza kunizidi akili akazuia mipango yangu. Mimi ndo muha mjanja wa mjini. Watu tunasema amagambo ni bokebuke. Wilaba. Amagambo ni bokebuke.
Haya, tutaona mkuu.
Ah, kwa ninavyokujua bibi kama wewe unavyopenda ubuyu. Sasa leo nina ubuyu umenyoka, ubuyu wa Zanzibar, una pilipili, una vichachando na uzanduzandu. Nikasema nije nikupe ulambe uonje.
Nausubiria kwa hamu. Hebu nipe kwanza, manake hapa nilipo nilikuwa nakusubiria kwa hamu unajua eh? Haya nipe.
Kuja sasa nimwage maneno. Sasa iko hivi. Chef Kijiko amenifuata. Baada ya kunifuata Rose kanambiaje? Nimsaidie kumtafuta mama yake. Na nikimpata tu mama yake, mwili wake halali yangu. Yaani nashenyenta mchana kweupe. Nakula vitu vyangu. Nikasema sasa huu ubuyu mtamu mzito nisikae nao mimi. Koli inaniwasha, nikasema nije nikumwagie uonje na wewe.
Sengo, unanifanya mimi mtoto mdogo au sio? Mimi sitaki huo umbea wa Rose. Sina haja nao. Eh? Mimi naamini wewe na Njenje kuna kitu mnanificha. Wewe na Njenje kuna kitu mnanificha. Sasa sikiza nikwambie rafiki yangu. Tuachane na hayo. Wewe niambie kila kitu. Alafu nitakupa zawadi.
Ashalala. Yaani mbona kama unanijaza jaza, unanivuta vuta hivi? Unaniseti nikijaa kwenye mfumo. Kwa hiyo utanipa kweli zawadi?
Sio kukujaza bwana, mimi sio mtoto mdogo wewe, mimi ni mtu mzima naelewa kila kitu. Namna ninadanganya najua, kuna kitu gani najua. Ungeniambia? Kwanza mimi siwezi kumwambia. Aka simwambie chochote.
Lakini sasa huu ubuyu ni mzito, yani ni mzito au liki hivi hivi, na ubuyu nikikupa hautakiwi usambaze sehemu yoyote.
Sitangazi. Wewe niambie.
Kabisa. Sasa iko hivi. Bwana Njenje alinifuata. Kunifuata aliniambia hivi kwamba we naijua sio kwa kibamia hiki kwa kweli. Mama utaniponza we, mama we utaniponza bwana. Sikia we hiyo zawadi kaa naye tu bwana.
Oh, vipi jamani? Ananikera huyu. Yaani hawa watoto yani hawa kuna mchezo na ucheza, lakini nitahakikisha nitafanya kila ninaloliweza mpaka nitajua kuna siri gani. Wananichezea mimi. Hawajui vizuri.
Mwasi, jana uliniambia habari ya kuhusiana na Mishi. Vipi, umepata tetesi zozote zile?
Hapana dada, mpaka muda huu sijapata taarifa yoyote ile, lakini sina mashaka sana na Mishi kwa sababu najua ni mtoto jasiri, mwenye akili na mwenye nguvu ya asili. Angekuwa amepata matatizo, mimi tayari ningeshahisi. Mimi nahisi tu kuna sehemu atakuwa ameenda kufanya kazi ya muhimu sana. Lakini nilikuwa jana nataka kutoka kwenda kumuona nyumbani kwao, ila Kakoso alinikataza kwamba siruhusi kutoka kwenda sehemu yoyote ile.
Mwasi, ha? Kwa hiyo wewe utamuendekeza baba mpaka lini? Chochote kile atakachokukatalia basi nawe unafuata. Acha kumwendekeza bwana. Hebu nenda zako bwana, kamuone.
Hapana dada, nikisema nitoke nitamtia hasira zaidi. Acha niifanye mjinga ili tu nijue mipango ya Kakoso juu yetu.
Mwasi, hapa lazima tupambane. Hakuna kuolewa, hakuna kutumika. Na ni lazima yake tumwangamize huyu mzee, maana uchawi wake ni kwa faida yake yeye mwenyewe, sio kwetu sisi.
Ni kweli dada, nakuelewa sana sana tu nakuelewa, lakini kwa sasa ninachokiwaza ni kujua tu usalama wa Mishi. Najua ana mengi ya kuzungumza na mimi, natamani kumuona. Nimekumisi sana Beyonce wangu, Nakupenda sana sana. Namwomba Mwenyezi Mungu akulinde popote ulipo. Najua ni mtoto mzuri sana kwangu.
Mama mzuri, popote ulipo na mimi nipo. Na uwezo mkubwa sana wa kuhisi hata ukiongea moyoni.
Beyonce, nilikumisi sana. Tulia basi. Nilikumisi sana mtoto wangu mzuri. Nakupenda sana Beyonce. Haya, twende ukaniambie ulikuwa wapi. Beyonce wangu, unaweza ukaniambia jana usiku ulienda wapi? Unajua umenipa wasiwasi sana.
Marafiki zangu walinichukua.
Marafiki zako? Ndo marafiki zako mnacheza mpaka usiku? Eh?
Yes.
Walikupeleka wapi?
Mimi sijui, alafu sijui imeenda wapi.
Niambie mwanangu, niambie ukweli. Au ni yule rafiki yako ambaye ulinikutanisha naye kule msituni? Na mlizungumza nini?
Mama, babu ni mtu mbaya sana. Kwa makini, kuna kitu anakitaka ndani yako.
Beyonce, kwa nini unamuita babu mtu mbaya?
Bila shaka nataka ujue vitu vingi sana mama, ila muda bado, utajua tu, vumilia.
Salma,
Abe Malkia.
nguvu tulizompa Mishi zina uwezo wa kumlinda yeye pamoja na Mwasi.
Ni sawa Malkia, nimekuelewa vizuri. Ila kuna sababu ya kuendelea kumtazama kwa sababu yule ni mtoto mdogo.
Upo sahihi kijakazi wangu. Tena upo sahihi sana. Macho yetu yanabidi yawe kwake sasa. Lakini tuna jambo lipo mbele yetu, kumtafuta mwanaume aliye sahihi kwa Mwasi ili aweze kumuoa na aje kuwa mtawala.
Sawa Malkia, tutajuaje kama huyu ni mwanaume sahihi kwa Mwasi?
Zipo dalili tatu zinazotakiwa kwa huyo mwanaume.
Ni njia gani hizo Malkia?
Salma, nifuate.
We mtoto wewe. Hivi yale tulikwambia siku ile uliacha pale pale kwenye kigoda ukatocha kama faida yetu au? Unajua babako alikuja kwangu na akaniambia kila kitu ambacho umemwambia. Sasa unadhani labda kusema kulikosema ndio unaweza kujitoa kwenye uchawi kirahisi? Unajidanganya ndugu yangu. Tena unajidanganya sana.
We mama we, naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Tena nisikilize vizuri, tena naomba ukome kama ulivyokomaa. Sijui unanielewa wewe. Alafu kitu kingine, mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mkubwa mwenzio. Unavyoongea na mimi, kuwa na heshima.
Sijui unanielewa wewe. Na ukiendelea tena kunifuatilia maisha yangu, mtaa mzima nitakudhalilisha, watajua kama wewe ni mchawi.
Kuhusu watu kunijua mimi mchawi, najulikana sana na taifa, sio mtaa, taifa zima linajua kama mimi mchawi. Ila ninachokuambia sasa hivi tena, sina nitakachokufunza wala nitakachokukwambia. Aliyekufundisha kuosha vyombo uanze na vikombe, ndio huyo atakayeendelea kukwambia. Ndugu yangu, Kaka Koso alivyojiandaa sasa hivi, ujipange ndugu yangu. Alafu nikikuangalia na kuna mtoto mdogo sana, sidhani hata kama ungo umevunja wewe. Ndio utabeba mimba kabla hujauona mwezi.
Nahisi ningekuwa na mama kama wewe ningekutukana sana. Maana hujiheshimu, hujitambui. Upo upo tu kubwa jinga. Sasa basi, kaa mbali na maisha yangu. Ninavyokuambia kaa mbali na maisha yangu, naomba unielewe. Kaa mbali na maisha yangu. Hivi kwanza una watoto wewe? Na sidhani kama una watoto, maana watakuwa watoto wako wote umewala nyama, mchawi mkubwa wewe. Sasa nakwambia, endelea kunifatafata. Mimi kwetu nimeaga bibi we. Mngoni mimi kwetu Songea nimeaga. Endelea kunifuatilia, nitakuonyesha na utanijua mimi ni nani. Mchawi mkubwa.
Ama kweli nimezaa mtoto. Yaani yule kanilisi mimi kama nilivyo mama yake, napenda kujiamini. Kanilisi kila kitu mtoto yule, mpaka shape. Mtoto jasiri sana. Na siku atakayofahamu mimi mama yake sitakuwaje, sijui. Pale nimezaa mtoto kanilisi, yuko vizuri mwanangu, najivunia mtoto wangu. Afu angejua uongoni mimi ndo nilompa. Bila kuzana mngoni ndo kwa ungoni wewe.
Sengo, hivi unajua kwamba wewe ni mpumbavu eh? Ina maana umesahau kwamba mimi ndio ambaye nilikukaribisha kwenye chama chetu cha kichawi na kuweza kukupa nafasi mpaka leo hii wewe una uwezo wa kufanya vitu vyako kwa uhuru. Halafu unaanza kunigeuka na kunisema vibaya. Sasa nahitaji kufahamu ulimaanisha nini siku ile ulivyosema kwamba sijauzungumza vizuri na mkono wangu wa kushoto?
Mimi hamna chochote ninachokijua kukuhusu wewe. Na hata hiyo siku ambayo unasema wewe sijui nimesema kwamba hujaongea vizuri na mkono wako wa kushoto, mimi hata sikumbuki. Sidhani kama nilikuwa na akili timamu hiyo siku. Sikumbuki chochote mimi.
Naona unanizoea sana. Unanizoea na kunichukulia kawaida kwa sababu tu labda huwa tunakaa kwenye vikao, tunabwata pale, tuna debate na kuweza kujibishana, basi unaona kwamba unaniweza sana. Sasa sikiliza. Hebu naomba useme ili nisije nikachukua sheria mkononi, alafu baadaye ukaniona mbaya.
Sasa nikwambie nini mimi? Ningekuwa ninacho cha kukwambia mimi ningekwambia. Sikumbuki chochote. Na hata hiyo siku uliosema hiyo nimekwambia, ulikuwa unahisi kabisa mimi nilikuwa na akili timamu? Labda sijalewa hivi, sijavuta hata bange. Mama, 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 ya, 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 ya. Wacha. Ah. Oh. Mimi sijui chochote, sikumbuki chochote.
Sengo, naomba uniambie kabla sijafanya kile ambacho nataka kukifanya. Takuwa kifo kibaya sana hapa.
Mkuu, makengele hayo mkuu, kiwanda cha watoto mkuu, sina mtoto hata mmoja mimi. Mimi sikumbuki chochote kiongozi. Hata hiyo siku mimi nahisi sikuwa na akili timamu, sikuwa na akili timamu.
Ah zom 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 zom. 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 Ah zom zom. Ah zom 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 zom.
Zom zom, aha, zom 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 zom.
Ni nani aliyekuruhusu ingie kwenye chumba changu?
Wacha purukutanta mantetele, lazima utarudi. Utake utarudi, usitake utarudi.
We mzee wewe. Hivi ekaeka gazabu kila kitu unachonipa hapa nyumbani unaona sasa hakitoshi.
Yaani mimi najua hapa kuna vitu vya msingi vinakufanya ulie, unakuja kuniambia kwamba Sengo.
Haya yote yanasababisha Sengo.
Nataka pete yangu ili niweze kuimarisha ndoa yangu.
Unajua sitaki masiara. Mimi nakwambia nimeacha nimepoteza muda wangu kwa sababu ya kazi yako. Umenielewa? Usinichite sura yako kako hapa kama la mkweo. Umenielewa? Kuanzia leo kazi yako hiyo ya kusimamia ndoa, nitafute mwingine. Mimi kwanza nitakasirisha na ninaondoka, nisitafute tena.
Shida nini?